Mistake.
Ni kitu unajua pia lazima tukumbuke ni watu because of hiyo inequality, because of hizo shida zote, because of vitu zote, wase wamejam, wase wana uchungu mob sana na hakuna place ya kupeleka hiyo uchungu.
Yes.
So kitu tu ndogo ikihappen, hata ka si fault ya mwenye ameicause, huu msee shida zako zote zitaenda kwa huu msee.
It seems this person just wanted a beautiful like map. Usha notice shape ya Kenya inakuwaga
Kona hips.
Fuck.
so perfect,
Kona hips.
Kuna straight line.
like it's, yeah, it's straight lines, it's, yeah.
Yeah. Thin waist.
Thin waist, eh.
Model LX 570 ama siku hizi ni LX 600.
Model, eh.
600.
Nani was driving that? Naitwa Sakaja katikati ya nai.
Kaja.
Na Sakaja looked cool. Ruto alikuwa hasa huyo raia zikaanza mpaka debate ati huyu msee since 1992 amekuwa na driver, iko na driving license kweli?
By the way, hiyo ni swali
Like, has he ever renewed?
Eh,
muhimu.
Has he ever renewed a license? Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 576. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na two filmmakers, tuko na Sam Soko. Sam, nakumbuka tulikuwa tuna meet siku za Lightbox. Bado uko Lightbox? Yeah.
Lightbox, LBX, hivyo
Oh,
Mm.
ndio.
okay. Lightbox kukoje?
Ah, tuko poa.
Eh.
Tunapambana tu
Na hali. Alafu tuko na Jordan, najua unashindwa.
na hali.
Mseko na dread anajiita Jordan. Hiyo ni jina ya gava. Si ndio? Ni jina ya gava?
Oh, yeah.
Tunagawa
Oh.
Yeah, jo inakaa budaki alikuwa anataka msee akuwe na Jordan alafu akaamua. Usikuwe ni so 92.
94.
Yeah.
Oh.
The Jordan year.
Named after 100%.
Chicago. Chicago Bulls. Yeah.
Alafu kama ku go the different route kabisa.
Eh,
Yeah.
So where's in your Jordan?
inakuanga irony.
Too early.
Yeah. Na nini, at any point ulicheza b-ball uko na like, shit, I was given the wrong name.
I think nilianza kudrift mapema sana
Yeah.
from hiyo jina.
Buda alikuwa anapendaga b-ball ama ilikuwa tu ni oh, yeah.
Mbaya sana alikuwa fan, bado mpaka sahi.
Yeah. Kwa sisi unajua sasa hiyo time sasa si ndio tunaanza kufika inaitwa ni teenagehood, eh?
Mm-hmm.
So hey, Jordan alikuwa kila pahali. Ulikuwa unaenda mama
Yeah.
Eh,
3 zote Jordan hivi,
Mm.
yeah.
alafu Miami Heat ilikuwa because hiyo culture, I think that's one of the things hatupatiagi credit people in their 60s and late 50s.
Eh.
Yeah.
Ikikame to pop culture ya Kenya, they did so much, but unapataga ma youth wanachukua ati, ah, zae, but hao ndio walifanyaga
Yeah.
Ah, true.
hii story za graffiti kwa
Mm,
Mm.
ma3s, loud music.
yeah.
Graffiti, kina Kalamashaka.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
So
They were so influential. Kwanza ma Mike wawili. Mike Tyson na Michael Jordan.
Mm,
Michael Jordan, yeah.
'Cause ukinyolewa box ni Mike Tyson. Ukinyoa yote ni Michael Jordan. Eh.
Yeah.
Walikuwa wameinfect, walikuwa wameaffect nini? Even the whole society.
I think,
Na kipara ilikuwa Tupac.
yeah.
Yeah.
But sasa hiyo Tupac sasa ni kwa sisi wale tunajua rap. Otherwise mamadha zetu wakionaga mtu, hata nishaisikika madha akisema Olielo Jordan.
Mm. Mm.
Ni ukweli,
Yeah.
Olielo Jordan ni amenyoa Jordan.
eh.
Amenyoa Jordan.
Au ni mother.
Jordan, ni kweli.
Yeah.
eh,
So like that's why hata nikionaga kina Steph Curry, I don't think there's ever going to be someone as big as Jordan ikikame to
Ni kweli.
Mm.
basketball.
Mm.
Acheki. Like
yeah.
Hiyo
mother ajui Steph Curry nani.
Alikuwa
influence ni massive. Like hata kwa grao kila mtu alikuwa anajua Jordan. Hata kama hajaimuona.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nika reggae na Bob Marley, najua hivyo.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Like I think, yeah, I think niyo nini. But so tuko tukibonga juu ya movie yenyu mpya, ama ni documentary. Documentary na movie is the same thing.
mm,
Ni
Si ndio? Yeah, tuko tukibonga juu ya documentary inaitwa Matabeleland.
the same thing.
Hiyo ni, is it a nickname ama?
No, ni place. It's a region in Zimbabwe.
Yeah.
Yeah.
mm,
Oh.
It's a very big region in Zimbabwe. I think it's in the south. Yeah.
South.
Oh, so mlienda Zim.
The director Nyasha anatoka Zim na ni story amekuwa akimake tangu 2018.
Okay.
Yeah. Na ilikam kuisha this year.
Oh, nanyi wenyewe mliweza kufika Zim?
Ah, si mi nimeenda Zim.
Eh. Oh, okay.
Nimeenda Zim.
Niko nafikiria kwani mnaogopa kuzimwa ama? Kwa nini mnaogopa Zim? Because watu washaendaga Zim wananiambiaga like it's going to surprise you. Like there's a lot of in quotes development. It's just that the currency got messed up and what and what, but it's Actually not what you expect, because that you expect a country with a very weak currency, so una expect country tu inakaa hivi hivi, but you find that it's actually
Zim naweza describe nikaa nchi inakaa ilikuwa na development alafu mse akafinya pause.
Okay, stop.
Oh, okay.
Yani ilikuwa ni I don't know, it actually tulikuwa tunabonga juu ya 90s. It reminds me of Kenya in the 90s where you feel like something was happening and then it stopped and it ikirestartiwa unaona nikaa kutakuwa na movement tena, and hiyo ni feeling una get ukikuwa Zim.
Yeah.
Yeah,
Ulienda after Mugabe ama ka Mugabe yuko?
like the year, I think I went the year before aishie.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa sasa ulinotice tu wameanza kutupa rada waka take over. Ndio Mnangagwa. Itakuwa sijui Mnangagwa.
Mnangagwa.
Hiyo
Mnanga inakangaje?
Hey, ni ngumu.
Emerson.
yeah.
Ni ngumu.
Hiyo jina waga hard, Mnangagwa.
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 Yeah.
Mnangagwa.
Mnangagwa.
Emerson.
Emerson.
So hujaifika Zim?
Mm-mm.
Yeah.
Mm.
Interested after hii?
Through footage nimefika though.
Yeah. So uko interested after hii documentary ama bado unaogopa?
Maybe ikienda ku screen in Zim, maybe tutafika, maybe not.
Yeah.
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 Zim ni place supu sana.
Yeah.
Hiyo ni ukweli tu. Tu like nchi mob tu hii Afrika zinakwanga supu sana.
Yeah.
Yeah.
Yes, 'cause
Ni tu na kama unatoka hapa yenyewe si ati ni kitu ya kujudge, ni kitu ukiexperience, ni Zim ni supu sana. Yeah.
especially ukiona 'cause Kenya saizi tuko in a very interesting place, yes. So first thing is also the Singapore dream, is it doable?
No.
Why not?
No.
Why not?
I think tuna pull in so many different directions, and for there to be like one, is it possible for Kenya to be a developed first world, whatever word you use?
Yes. Yes.
100%. It's very possible.
Yes.
We have a very highly educated population.
Population. Yeah.
Tech connectivity, we are one of the highest in the continent. Ai Kenya kuna do, mtu asidanganye, kuna do.
Yes.
Na unlike many African countries, we kind of have a bit of everything in a country. We have, tuko karibu na ocean, tuko na a massive lake, kuna mahighland, kuna like tunaweza grow our own food.
Yes.
Tunaweza, like there's so much we can do. So potential wise, 100%. Shida ni tu wa Kenya kuelewana jo noma. Yani see, it's not ni politics is one thing, but I think saa zingine we make it all about the politics while there's so many things that true ni common sense.
Unamaanisha nini na kuelewana?
Ni kaa tulikuwa tunaongea juu ya barabara. Unajua as in, I don't think driver mjinga ni politics imefanya akakuwa mjinga. Unajua? Lakini kuna madharau fulani we have against each other.
And order.
Kitu tu kuna tu ka respect tu kadogo which tuna need kuwa nayo, na hiyo ni kitu ngumu. Tunachukia watu wamesota na ubaya. Like Kenyans really hate poor people.
Okay. Okay.
And na hiyo madharau, hiyo nini, and until we somehow accept or acknowledge as a collective that every Kenyan deserves a certain level of dignity, hiyo first world ni pipe dream.
Okay, unaweza inaitwangwa nini ile? Unaweza explain that statement, Kenyans hate poor people, because when I look at Kenya, I see a lot of poor people. So are you saying that we hate ourselves?
Yeah, we do. We do.
Because our poverty levels are scary.
Yeah, but they're scary, but not compared to the rest of this continent. Yo, hii saa zingine busema ikiwezekana watu wanafaa kufanya zile hizo exchange program, waende waone vile watu wengine wanaishi.
Yeah.
Na si ati ndio useme ati tuko poa kuliko, ni juu tu kitu kaa tuseme shule, si ndio? Basic things, school, healthcare, food.
Yes.
There's many places you'll go where food grows, where food is thrown away. Hiyo ni common sense. Na kuna pesa ya watu wana food.
Unaona, lakini ina boil down to what can we collectively do to make sure everybody eats.
Okay.
Unajua, na tuanze tu na food, hata tusiende ati vitu zingine tu mob, tuanze tu like kuna place tunaweza fika tuseme hakuna Mkenya anakosa food. Like hiyo si issue tuna deal nayo. And again, that's something that we can do.
Yes.
Yeah. And if we can't get to do that, sasa ni nini tunaongea juu ya first world?
Okay, makes sense. 'Cause hiyo story ya food vile umebonga imeniremind. Kuna story fulani tulifanyaga kwa The Weekend Update. Ilikuwa ni buda fulani amededishwa, I think, na sons wake juu ya size ya ugali. Una expect that ikue sijui western. Ilikuwa Kalenjin land. Yaani ikifika place alafu nani Ruto tayari alikuwa president. Wasa wanapigana juu ya size ya ugali. Unajua inakuonyesha vile like it's the poverty levels ni aguan.
No, una get sasa like unaona nani na yote ni kitu tu saa zingine mshindwa hata place yenye kuna food kuna watu hawana food.
Yeah. Yeah.
Na sahii uko hakuna mtu amekuambia hiyo cabbage utupe kwa nini.
Yeah.
Lakini if kama hatuwezi elewana tu na hapo.
Wacha nta come back to wewe bado history ya Singapore. So Jordan, the Singapore dream, is it doable?
I think ni okay, pia mi siko optimistic kuhusu sisi kwa mainly cause naona like institutions zetu ziko already, the structure of institutions zetu, like no matter who at a head hizi institutions, the only institution yenye ni strong I feel like ni private sector, na hiyo ndio imebeba Kenya sana, especially Nairobi.
Yeah. Compromised.
But government institutions, hata like tukienda even the non-governmental, the NGOs, na feel like hizo institutions already structure ziko built on the wrong foot, na anyone hata akiingia hapo ita take a lot for you to change that system. Ni much easier we ukuwe pushed out ama like uconform to your system than like umake real drastic change. But kuna hope, si ati kuna hope.
But alafu sasa the question would be, if is Kasongo putting that out there, is it a good thing or a bad thing? Is he, by him saying that we can transform this country into something else, is it a good idea or is just bullshit? Because kuna wase wanai dismiss, wanasema hivo, wana go back to we can't even afford food, we can't even afford a pot to piss in, najua.
Yeah.
So how are we supposed to be thinking about the first world? But wewe on your side, do you think, like, what do you think? Is this a good idea that we're even having this debate?
Mi I think hata hii idea ya first world ni very like colonial way kuangalia development going towards the West ama like developed nations.
Okay.
Na feel like Africa tunaweza kuwa na our own way of developing yenye itatusuit sisi. Juu tukianza sasa kama housing, tukianza kuwa kama New York, like already tunaanzia very far much behind.
Yes.
Lakini tukiwa tu na like our own houses zenye ziko built from like our own materials zenye ziko locally available. Ka sahii most of our things building ni Chinese, like utapata apartment yote ni like Chinese.
Chinese architecture.
Yeah, meaning
Very small rooms.
Fabrication, kila kitu.
yeah, kila kitu mpaka even the appliances, furnishing, kila kitu. Naona kuna much easier ways to like build a home zenye I feel like juu tunaangalia the West as the modern and the future, then automatically tunakuwa very behind.
Yes.
So sijui kama hii Singapore looking forward nini itawak,
Is the model.
Yeah.
sijui ka hiyo
Utasikia Ruto anajitetea aseme Singapore is in the east. Yeah.
Yeah, but
Well, but I understand. I think if you think about development, we think about roads, We think about your infrastructure. But what we forget ni ile kitu ulisema, food. Food security. I think food, availability of food is what separates us from animals, I think, to a certain level. Animals just live for food, najua. Like lion ikiamka asubuhi haiko na dreams and ambitions. Inakuwaga tu ni leo nitakula, sawa.
Haina taxes.
Haina taxes. Alafu tumereduce Kenyans to that level where there are Kenyans right now, there's a Kenyan who does not know where his next meal is coming from, sindio?
Yeah.
Exactly. Yeah.
Majority.
And then there is, yes, majority of Kenyans, and then kuna our Kenyans wale, alafu not even that, but a balanced diet.
Si just si food tu.
Yeah.
Yes, because I don't know ka ushai notice kitu moja, ukiinteract na walami no interact na watu wametoka majuu, ndio at some point mtu notice hata sisi wenyewe wale tuko healthy, hatuko healthy, like we have a certain level of stunted growth.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushai feel hiyo? Ushai get your feeling?
Hata si growth pekee, like hii kitu ni ukikuja kwa health na ukifikiria unataka watu waishi healthier lives, kuna ugonjwa mob, kuna and yes, unajua kuna the medication part of it, like unajua kwenda hosi, kutestiwa mahosi kuwa available and all that, but I do strongly believe just the health, the well-being of the human being ni kitu tu foundational to everyone. Unajua ni umai enda meeting ama uhave conversation na msee na umekula tu njiva breakfast, ukakula lunch, like kuna venye ni tu na kenye tu Kenya anasema, like if you think about our food, I think traditionally our food is actually very healthy.
Yes.
Si usema saa zingine na hata because hii film tunabonga ili happen in Southern Africa, and Southern Africa they eat a lot of meat, na kuwa explainia how much huku unajua ukileta plate na kuna green, kuna mtu anaweza catch, unajua ako mboga iko wapi, unajua hata uende place useme unataka tu nyama, watakurushia kamboga tu ya nini, na hatujui that's a very it's a thing that happens in this region.
Yes.
It doesn't happen in other regions in the continent.
Oh, okay.
Yeah, like tunakuanga na mboga mob na variety mpaka watu dharau mboga zingine. Like hiyo ni privilege tuko nayo, na kitu kaa hiyo ni instead of us downplaying that, ni kitu tunafaa kuencourage, ni kitu tunafaa ku like hii ni kitu wenye ni privilege tuko nayo na tuicelebrate na tuenjoy na inatusaidia kuwa healthier. However, like unasema, priority inaenda kwa tujenge road ingine, na si ati kujenga road ni mbaya, lakini ni au feel poa ka uko like there's a whole group of population that can't.
Ni mbaya, yes. Okay. So here kuuliza jo, is the Singapore dream.
Yeah.
I've never asked this dude, like, is the Singapore dream, is it realistic?
On paper it is, but what did they do to be where they are? Unajua walifika place Singapore, China, UAE. Unajua UAE, those countries zilikuwa zina, of course China maybe ilikuwa tu ni crime and stuff, ujinga, upumbavu. But kuna level ilifika mpaka hao the leaders themselves wakasema enough is enough, we need to do better, we can do better. At some point wanasema Singapore na Kenya ilikuwa nini, the same level.
Yeah, au tuambia hivyo, unajua kunaga any, there's no way to prove it.
Yeah.
Hakuna ya materials enough kunini, but maybe they were not, hawakuwa wametuacha that nini. But pia nani, leader wao kama akasema no, itafika place sasa, we have to be tunafaa kuwa tuna compete na the best, why can't we do it? Yeah, so sisi we have a duty after every 5 years kuelect wase who are accountable, na pia now them as leaders, sisi we can only vote, but ao si wana make hizo policies, pia now ina have to come from them. So is it good? Is it a good conversation? Yes, because we are aspiring to be good, but we have to be very much nini, aware that we have to aspire to be good, na pia leaders wanafaa kuwa accountable.
Okay, but mshaona any footage coming from Ethiopia lately?
Yes.
Addis Ababa?
So let's not even go far. I don't know the capital city ya Singapore ni nini. Is it actually Singapore? Kuna Singapore City, si ndio?
Singapore ni Singapore.
Yes. Unafikiria Nairobi tunaweza fika ka level ya Addis Ababa? Have you seen the latest Addis Ababa images?
But unajua pia usisahau Ethiopia si ati wako watu 20.
Yeah. Yeah.
Ethiopia ni watu wengi.
Ni wengi.
Like population size ya hiyo nchi ni I think it's like 200-300 mil.
Ni yeah.
Yes.
Yeah.
Addis ni triple Nairobi.
Yes.
Yeah, size wise.
And they've been able to transform it.
Mm.
And that's
So do you think we can transform Nairobi?
it's, I think ukiuliza msee anatoka Addis atakwambia hivyo.
Aziz, angalia the latest images, not like
Okay. Me, yeah.
No, ndo nasema unajua nikaa na hii ukiuliza we 'cause umegrow up, si ndio?
in the... Yes. Yes, yes, yes.
Nairobi imetransform in very big ways, but does that mean the country has transformed?
Okay, I know what you mean, but what I'll tell you is Addis, kuna mtu alikuwa na, I think ni ule Wodemaya alikuonyesha Addis 6 years ago ni saizi.
Yeah.
Mm.
Kuna a cycling lane, kuna pedestrians lane, kuna magari, and everyone is following traffic rules.
Yeah. Yeah.
Achiki Nairobi inakuwaga unatembea east, kuna bodaboda imetoka from northwest inakuchota ikikupeleka. Addis is so structured that wase nilikuwa nacheki hiyo video Wodemaya, wase wako like, we never expected this to happen.
Yeah.
We've had leaders talk, but this one guy came, ni si kuongea, ni kutenda. So they've transformed, maybe it's piece by piece, but wametransform mpaka ati on Sundays between 8 to 12 hakunaga magari in certain parts of the city, so that people can just walk in the city, watu warukeruke.
Mm. Mm.
Then they've also greenified it. Kuna miti kibao, kuna parks, wameweka springs za maji. Like they've done so much.
Mm.
Nairobi inakaa, unachiki vile ukiwa Nairobi uangalia Kampala, unakuwaga like, damn, yani mnaishi hivi, mnaishi kama wanyama. The same mse wa Addis, there are sections of Addis mse anaangalia Nairobi one tunaishi kama wanyama, 'cause hawana ujinga ya bodaboda.
Yeah.
'Cause the bodaboda menace, it's something we need to solve.
Mm.
Everyone will look at it like a hustle, but is this hustle coming at a price that's not reasonable? You understand? Where you can never walk in Nairobi and feel safe.
It's making it. Yeah.
Why? 'Cause unaweza gongwa na bodaboda at any point. So you have to be alert. Like, 'cause gari zitakuwa zikienda hivi, si ndio? So unaenda hivi, so una expect since nime keep left, bodaboda ime keep left, kumbe bodaboda ime keep right, imekam kwa pathway yako pale unatembea.
Inapita.
Ikikugonga itakuwa wewe unadharau maskini, sasa wewe ndio unatandikwa.
Si ndio hiyo?
Unacheki? You understand? So it's that we live in a jungle, man, and I think
So we are headed to be like India. India ushaicheki hata kuscratch gari ya mtu si issue.
Eh.
Because iko so congested.
yes.
Iko so congested. Mabasi yu kwaruzana tu. Nacheki side inakuwa so painful naona hii but
Na train, ushaiona train yao?
Like,
train wamehang huko juu and stuff. Yeah, I think that's where we
Eh.
unajua, lakini unajua ni yes, ni ukweli Addis imetransform na imetransform.
are headed.
Kuna places mob naweza sema number one, Africa ina transform.
Yes.
Like development ina happen Africa ni development a lot of people never imagined could happen in decades and decades, and it's a beautiful thing.
Yes.
Na kitu ina happen sahii ni I think a lot more Africans are aware in like e development lazima happen hapa.
Yes.
Na hiyo ni story ya I think the idea that our people ourselves, we deserve and demand more value in all these things, kani politics, infrastructure, nini hizo vitu zote. Lakini sahii kuna reality yenye ina happen. Huo mse wa boda mwenye na ase saa zingine mushindwa ni nini ina happen kwa mind zao, but huo msee a lot of the time anadu hivyo juu anatafuta value, anatafuta aget as much as they can get, as quick as they can get it.
Kwa mind zao.
Na hiyo ndio cha kitu ina, hiyo ni like symbol ya vitu mob. Like ukisikia middle class inazusha, inakuwa overtaxed. Ukisikia watu the corrupt nini wanaiba mob, na inflation imefanya vitu zimeincrease, una get like prices zinaendelea kuincrease na msee bado ana get the same amount of money ku achieve the same goal, while kuna msee afeel hiyo kitu juu yeye ana make more money.
So until we have more value going to people's pockets and people feeling that value, hiyo common sense unatafuta utai experience.
Yes.
So hata no matter how much we beautify the city, no matter how much, until mtu ana feel secure kwenda health center yenye iko hapo home na aimpati tu madawa za malaria, inamdiagnose correctly juu kuna the right doctor hapo, hii tutaendelea tu kuhave this conversation for the next as long as tutaendelea tu 2030 itakuwa 35, ikuwe 52, ikuwe 70, itaendelea tu kusonga. Yeah, because hii value experience hiyo iko ground haiko, as in we mwenyewe unajua, kila mtu hapa anajua, as in hiyo pesa unatumia haimove venye inafaa kumove, so inamaanisha lazima utafute more money.
Yes.
Na hiyo ndio issue. Hii pesa inafaa kuwa na value, haifai kuwa ati tu tunaongeza. Na ni Kenya amesema, we can't think about development the way the West has thought about development, or even the East, how they have thought.
The West.
We have to think about it our way. How do we get value, and how does that value stay here, not go? Yeah.
Yeah, because the East, I think, is living in the future, man. Like the East is damn.
Wamemove.
'Cause tumekuwa, ukiongea pia as Kenya tumekuwa na two targets, eh? Vile umesema, tutabonga about 2030, 70 nini. Kulikuwa na Vision 2030. There was a whole, was it a ministry pia
Yeah.
Hey.
ilikuwaga?
Yeah, tuko tunafaa kutransform into a middle income country.
Kibaki.
Hey.
And I
Yeah.
Yes, I don't,
think that's what Ruto needs to be targeting, middle income, not hii first world yake.
yeah. Yeah.
Iko Nini. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda. And all I can say is hiyo kitanda yao hujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo. Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu, eh? Unacheki? And ukibaki ume reach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Cheki gira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture. Iko Nini.
Yes.
Although but sasa pia Jordan, lazima nikuulize order. If order comes at the price of the boda boda industry and order comes at the price of the matatu industry, is it worth it? Because I don't think these two industries can survive in an orderly country.
Yeah.
Najua, because for example, I'll still go back to Addis and even Dar es Salaam. They have a very good BRT system, sindio? So da ilikuwa nayo, of course wase walijam, and sometimes that's not enough, people need some freedoms. So da wase walienda up wakifanya kile walifanya, sindio? But Addis iko na hiyo like a very good public transport system. A very good public transport system would mean the matatu industry is on its deathbed, and even the boda boda, because wase wengi hutumiaga boda because you want to get there in time. But if there was a good BRT system where I can still get there in time, I'm not risking mi sikui bodi ya gari. I can just, so if do you think that would be worth it if you were to come up with order and these two industries end up suffering heavily?
I mean, Kenyans ni vichwa ngumu. Sisi like hata unaona vile Tanzanians wanaangalianga Kenyans ama like Ugandans wanaangalianga Kenyans, wanatuambianga like sisi hata unaona hii the recent protest hizo za TZ.
Yes.
Kwetu hiyo ni child's play. Hiyo ni
Yes.
sisi like tuko like I guess maybe juu ya education yetu maybe, ama there's something about Kenyans yenye inatupea a certain arrogance fulani, which mi kidogo hata niko proud of it. Unaona vile South Africans wana fighting na Kenyans on Twitter, hiyo tuko hatuwezi kaliwa, unaona?
Yes.
Na maybe hiyo quality yetu ya kutokaliwa Inatusaidia, ina work in a good way in that like tunaweza protest, tunaweza like go against leadership yenye hatutaki. But also sasa inamaanisha pia like kukiwa na traffic, mtu tu atapita the other side. Kuna some sense of order itakuwa like lost. So I don't know, ni double edged sword. But in terms of unaona kama Addis, mi na feel Addis like walikuwa very aggressive na infrastructure. But beyond that na feel Nairobi bado tuko far much ahead than Addis. Addis na feel ni wanapaka rangi, unaona. Na Nairobi in terms of like culturally na like access to even like local products. Unajua Addis na unaona Safaricom ina struggle a lot in Addis, na walikuwa nadhani like hiyo ni a big market, wakiingia inaweza kuwa like big for Safaricom.
Yes.
But wali end up kustruggle 'cause yeah, Ethiopia wako very like wako very localized.
Yes.
Hakunanga foreign ni only China sasa ndo wameanza kuingia. But other than that hakuna many like global companies zenye zu penetrate into naitwaje Addis. So ni na feel ni facade. But again the question ni whether like development ina infrastructure like inafaa ifuate like development ama development ndio ina drive infrastructure.
Okay, because yeah, Addis, I think nita disagree na nyinyi, 'cause to me order means a lot.
Cause
Where if I know that if I'm crossing the road and I'm on the right way, there's no vehicle that's going to come from the wrong way.
Yeah.
I feel like that's a privilege we don't have in Nairobi. Like Nairobi, the sort of place, no, tukiwa toi tuko tunaambiwa, before you cross the road, look,
Look left.
Look left, look right.
turn left, then turn right, then turn left again. Sindio? Ilikuwa some shit
Yeah.
Look right, look left, and then look right again.
like that. Can't even remember. Do you know why I can't remember? Because I turned round. Muangalia. I have to make sure
Yes.
360.
that niko safe for me to move. And the fact that Addis has that order, I feel like order is underrated. Like your predictability ya I'm safe, I can now cross the road.
Uko, no, uko right.
Yeah.
No, uko right.
Kenya, you're never safe.
Uko right. Hata like uko right in the level like order is structure is a massive thing that I think as Kenyans lazima to get in line with that to achieve whatever goals we have. Whatever thing tunasema lazima tukuwe na structure. Hiyo ni kitu muhimu kabisa. But the cost of the structure is the problem. Like it's not just ku build barabara ama kukuanika Kenya anasema na si ati kupoint because si wote tuna experience the same problems. Kenya Addis wana go through, Kenya tuna go through, issues ni same. Like utakuwa na hiyo structure lakini hawa watu wa boda lazima waende mahali. Unaona, si ati unawachuja tu kwa boda, lazima kuna place lazima waende. Ni nini wanaenda kudo?
Okay.
Kuna ni job gani ama ni space gani wanaenda kuoccupy?
Wacha no usahau your train of thought. I need you to continue. There's an example mutumia ya best yetu anaitwa DJ Zaka alituambiaga back in the days when the first motor vehicle came, watu waliuliza watu upakua mavi ya horse watafanya kazi gani? Continue. Si watu walisurvive.
Lazima, no, sisemi hawata survive.
Somehow waliacha kupakua mavi ya horse. Yani progress.
Ni kama yes, progress.
Yeah.
Umeona ka venye train ilikam before horse, si railway ikakam, si watu ilibidi wapate kukuwe na kitu ina happen after that.
Yes. Yes.
Sahii kuna story na ma AI, si ndio? Ni nini ina happen, like ina affect nini?
Yes.
So at the end of it is ni kufikiria, lazima ikuwe holistic from structural point, which is like if it's government or whatever, like what does it think or how does it, what is the vision of the country moving forward, you know? Na personally I think Kenya is in a very fantastic place in terms of looking at the future. Tumebonga education, infrastructure, connectivity. Like I think more than most countries, not only in Africa, like in the world, tuko kwa space yenye especially culturally, we Tunaweza maneuver vi powerful sana.
Yes.
Umeget? So the thing is, do we need structure? Yes. At some point lazima itakam. Si ati ni kitu iko na choice. Unaget? Si ati ni kitu tuna, 'cause mnakumbuka we are young enough to remember time tulikuwa tumeshikilia mat, si wote tumebambana na tuna
Yes, because I was hata
Nje.
Mm. Yeah.
nilikuwa nataka kukumbusha hapo 2004, cause the same way tuko kwa hiyo nini, cause it was advantage kwa msee wa ma3 ikichrome,
Unaget?
Kujaza.
si ndio?
Mm.
But at some point si lazima tuangalie ati watu wataenda wapi, what will happen, cause si they survived.
Yeah.
No, lazima tu survive.
Si ma3 bado ziko hapo, but kuna ile change yenye lazima uone we are doing this for to
Mm.
The bigger, yes, the betterment of the country.
raise standards, unajua, betterment of the country, cause ulikuwa unaenda mtu amekuwekea haga hapa, sijui nini, umekuwa pickpocketed, tu akasema, "No, this hatuwezi kaa hivi."
Yeah.
So we always fear change. Sometimes si change yenye itakuwa ati italeta nini kwa pocket, but lazima kukuwe na some order.
Yeah. Yeah.
Kama ni pavement, yes, hata si nduthi, ukiangalia tu tao ni chaos.
Ni hiyo change ya do. Yeah.
You cannot, huwezi tembea along Tom Mboya freely because first of all the whole of Tom Mboya ni stage za magari, different circles, na hazina parking, so zote ziko kando ya barabara.
Mm. Mm.
You cannot walk kwa pavement juu kuna hawker.
Mm.
And then sasa hapa mali umeachiwa kuna borders na watu wa trolley.
Mm.
It's a hustle. So if kama nyinyi mme nini, kama if you are managing a city and you put pavement, pavement ni za wapi? Ni za watu. Kama kuna hii parking imejaa, ambia watu wa sacco ni aje, move hii stage yenu, cause haifanyi movement ya magari ya watu ikue efficient.
Mm. Mm.
So move nini yenu, toeni hapa watu wa boda. There's a level to where you can access the city. Mkifikisha watu hapa ni sawa. So it's not only boda bodas, na hii order huharibiwa na nini, na politician during campaigns.
Yes.
Wanakuanga strict, alafu wanaona, "Ah, hawa watu tumewanyanyasa sana, so mahawker wote msisumbuliwe."
I'm going to lose votes.
Sikulikuwa na kitu kama hiyo last time.
Mm. Mm.
So wakirudi tena inakuanga, "Hey, si nyinyi mlituambia you mtaangalia nini mahitaji yetu na nini?" Watu wa boda the same. Watu wa boda sana sana saa hii ni campaign tools, so watadungwa vest na nini na nini.
Mm.
So the lack of order now is back, but there's supposed to be values zenye zinafaa kuwa.
Yeah.
Unajua nasema
This is a city, si kijiji.
ukibonga, hata tukibonga watu wa boda, watu wa Uber, mathree, hizo vitu zote, hizi vitu si zao, most of them.
Mathree.
Most people wenye wanaendesha boda, hiyo boda si yake. Most people wenye wanaendesha Uber, hiyo Uber si yake. Mathree same. Na hiyo ndio kitu, like ni employment vehicle. That's the thing. Ndio I think ndio kitu nina try ku speak to in that hawa say wanaweza do job ingine.
Yes.
Unaona? Ni venye at this point hiyo ndio entry point. Na hiyo entry point inaweza change ikuwe kitu ingine, 100% possible. Na order ni ita create need ya kuwa na hiyo au kudu kitu ingine, but lazima tufikirie hiyo kitu ingine ni nini. Like lazima tuko intentional about it. Si ati tuko like tuone vile ita happen.
But Kenyans are creative people.
I think your story ya worry, which is it's very human, but it's also to a certain level anti-progress.
Yeah.
Ukicheki kile ina happen saizi na AI, AI ina disrupt kila kitu. Najua ita disrupt.
Mm.
Niko na watch comedy fulani to The Neighborhood, ile kabuda fulani anatokea iko zile za nilitengeneza hii software job jo, mdosi amenisifu, hii ameniambia hii software ni kali sana, then ameniambia like kesho tupatane kwa ofisi. Then anaenda kwa ofisi jo, mdosi anamwambia, hey, unacheki ile software ulitengeneza? Ah, imefanya job yako saizi ni irrelevant, we ishia tu.
Imeenda.
We ishia jo, si lazima tulipe AI, as long as iko kwa stima iko sawa, hey, enda home.
Yeah.
Nacheki, and that's the price. So when I look at the matatu industry and I look at the boda boda industry, I'm like, yes, these are very essential, but because of failure, tulifail the public transport system, and that tuka bring up matatu, sindio?
Mm.
Matatu kukuja, matatu coexists with the public transport system in South Africa. They coexist.
Mm.
So bado zile Nini, public transport iko na matri bado ziko, bado naitanga taxis, hizo taxis bado ziko, but sisi it's like it's just matris. Alafu apart from matris is every day.
Yeah.
Saizi vile tunabonga, kuna raya iko kwa line inaenda kubuy nduthi kwa mtu wa bodaboda. How many bodabodas are enough?
Do you need, yeah.
Because aujai, I don't think there's any time ushaitafuta boda ukasema like, "Hey, hakuna bodaboda. I need to
Yeah.
Yeah.
invest in that industry. There's a gap in the market." There's no gap in the market, so we can't just keep piling these boda bodas, because reason nafanya nawauliza hivi, mmecheki ile story imehappen on the night of, like, before to shoot hii podcast, where there was an accident, where is it, Mashpoa iligonga mse wa boda, and then look at what they did. They just burnt the Mashpoa. This is at night. Look at all these buses here and vehicles. You are burning gari ya petroli. Petroli ni bomb, sindio?
Yeah.
Ikiamua kulipuka, look at the disaster that can happen. But we live in a country where as long as we ni nini, rider wa bodaboda, you never make mistakes. Mistakes ni the people driving.
Yeah.
Nacheki? Alafu it goes back to ile unaga ile vile sema tunadharau maskini. Hizi raya zikichoma gari yako zinakuwaga hivyo, "Mnadharau sisi maskini," alafu anachoma uko like, "Buda, wewe ndio
No, watu wamejam.
Inakuwa
umemake mistake."
Ni kitu unajua pia lazima tukumbuke ni watu because of hiyo inequality, because of hizo shida zote, because of vitu zote, wase wamejam. Wase wana uchungu mob sana na hakuna place ya kupeleka hiyo uchungu.
Yes.
So kitu tu ndogo ikihappen, hata ka si fault ya mwenye ameicause, huu msee shida zako zote zitaenda kwa huu msee.
But we should not allow that. Fuck your anger.
Yeah.
We are all angry.
No, but you see, that's the thing. And if we are all angry, what are we doing about it? It's not, there's a thing we need to do about, because hata tumebonga juu ya boda nini. Let's talk about schools. Because the public school system doesn't work, hizo zilitupiwa wapi? Private schools.
Yes.
Si ndio? Hii mtaa traffic ya Nairobi mingi inakoziwa juu ya
Watu wa chuo ama?
School bus.
ma school bus, private schools.
Yes.
Si ndio? Si ati tuna nini, lakini if we had a system where people can go to good schools close to where they live, safe, and there'll be no reason for some of these things. Lakini tuko, since hii hatutaki ifanye ama for whatever reason ilikuwa ni ikakuwa defunded, like kuna vitu mob zimehappen private na watu, kila mtu anataka mtu wake aende shule poa, so tunapeleka kwa private, inaniniwa hivyo, and as a consequence kama uni sahii public uni mob zimedai,
Yeah.
ni strike, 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 mabuildings zinaanguka.
Yes.
What, like it's because there's things we need to agree as a people that these are public things that we need to fund and make secure and beneficial to everyone. So like transport, unaona, kukuwa na public transport that is efficient, helpful, like watu wana get on time because hiyo ni do, sindio?
Yes.
Amazing. Kukuwe na public healthcare that's beneficial, hiyo ni cause inaleta shida yenye every other week tunachangia msee, because again private ikuje kusaidia situation.
Yes.
And one of the biggest things me would disagree na Ruto ni the privatization of everything.
Yeah, that's messed up. Yes.
You get? And that's not the solution. Hiyo tu tunarusha tu mabandage ziendelee, and until we agree that to solve the anger we have is we need to invest in public institution and protect them with our lives, then huu msee wa boda ataendelea tu kukasirika na msee atakuwa hosi anati watu wanafungiwa hosi. Unajua kuna vitu tu zingine, unaona?
Yeah.
So until we are able to invest and protect public institutions that we all agree must be public,
But in the meantime, what do we do? In the meantime, what do we do? Because we have a situation whereby
lazima tutakula hiyo consequence sasa in the meantime.
saizi ukiingia kwa barabara, whether you are driving a bus full of passengers and their property, yes, if you're involved in an accident, gari yako inachomwa. Let's look at it this way: ile basi iligonga gari ya Jirongo, ingegonga bodaboda, hiyo basi ingechomwa.
Ingechoma.
Nacheki, it does not matter that from the footage we can see Jirongo aliingia on the wrong lane.
Najua.
Mm. Mm.
So maybe there was not enough time for yeye kuruka kwa lane yake. Hiyo basi ingechomwa. Saizi tumecheki basi imechomwa. I think last week kulikuwa na video iko na go round ya msee alikuwa na ni Defender, Land Rover Defender. Alikuwa involved in just like a small accident. Au msee boda hakuumia. So alikuwa hii gari tutachoma, tutachoma. You can't get away with that because you're angry. We are all fucking hungry. Like the few of us, like most of us are not politician kids.
Mm.
Eh? So we had to struggle for everything. And accidents happen. That's why they are called accidents.
Yeah.
Accidents will happen. Na accidents mob za bodaboda inakuwaga ni 'cause wamekuja kwa blind spot yako.
Mm.
Ni rare sana upate mse wa boda iko at the right place na amegongwa. Inakuwaga ni mse anaenda hivi, yamekuja kwa blind spot, ameamua anataka kuovertake. Then by time unamnotice ushamguza kidogo.
Mm.
Alafu unajua vile science work, nikikuguza tu hivi like hivi, as long as I was moving na nimekuguza hivi,
Ulikuwa kwa speed.
Yes.
nimekuongeza speed, unajipata huko kwa ditch.
Mm.
Ukijipata kwa ditch ama fala wanatokea wanataka kuchoma. You see, now we have to coexist. So how do we coexist? It's either we come up with motorcycle lanes and we are like, this is 100% motorcycles, sindio?
Mm. Yeah.
And we stick by that. Alafu kukuwe na parts za gari. But if we are going to coexist, nasikia majuzi mse aliuliza karao, I think no mse jitaga baika Nairobi ama something, aliuliza karao that is it okay for nini kukuja katikati ya magari, pikipiki? Huyo karao akaianswer in a very good way: as long as nothing happens, we will allow it, but if anything happens, then wewe uliko katikati ya magari, you've made the mistake, because under Kenyan law this is a vehicle ama whatever, so it has to be like nyuma ya gari.
Mm.
So kukiwa na traffic, kunafaa kuwa na mse wa boda iko nyuma, hata kama gari yake ni thin, yuko nyuma yako. Tunafaa kufollow a certain structure. So I feel like that's why nikwambia ile statement yako ya tunadharau maskini, I found it to be very powerful, because that's what wase wa boda husema. Wakimake mistake, haikuwagi yeye hawezi kubali ni mistake yake, itakuwa wewe unadharau maskini, leta tairi.
Mm. Yeah.
Buda, tunaletaje tairi?
Mm.
Ndio nasema two wrongs don't make a right.
Because now hata si maskini. Yes.
Yeah.
Hawa wa boda wana kwanza hawa kuchoma wanafaa kushikwa, si ati
They're criminals.
Mm.
they're criminals,
Yes.
Yes.
you get? So it's not ati we condone criminality. Criminality is criminality, una get? And in the same vein, una get, lazima tu venye unasema kuna solutions tunaweza implement. So hii bado venye tunajenga mabarabara alafu hata pedestrian lane haiwezi pita watu wawili, unajua?
Mm. Mm.
Kuna vitu za design tu zingine zenye unafikiria tu wenyewe hasa walikuwa na think nini.
Yes.
So ni
I think we should be the first city with a motorcycle lane.
hey.
Kusa kunaga? Is there? Because that's how, because we don't have, sisi
Rwanda.
Wako na nduthi.
hatuna hizi bikes za kawaida. So since akina nini wako na bikes, akina Addis Ababa na ma European cities,
Mm.
Manduthi wapewe zao
sisa tupatie tu nduthi yao.
Because yeah.
Na msa wa nduthi akipatikana hii side ingine,
waende kugongana huko.
Because shida ya nduthi ni, if you're driving, by the time we una check sasa side mirror, side yake ya left, there was no one.
cause
Hii, by the time una check, alikuwaga the other side, side ya right.
Mm. Mm.
So ukijaribu sasa kuovertake, asha kuja sasa, hata hakuwa hapo.
Wako blind spot throughout.
Wewe ukiangalia asha maneuver from that lane, amekuja sasa, he's trying to speed, na pia wewe maybe unataka
Kupit.
kupita, so of course kutakuwa na nini, mtagongana or something.
Mm.
Yeah.
But yeah, shida yao ni hiyo. So I think we can have a motorcycle lane, na ukipatikana nini ya nini, kuna penalties, kuna penalties.
Yeah.
Mm.
Or just let's just have order, man. Let's just have order. Let's have some few consequences, because vile hii basi imechomwa, nilitag Ruto nikasema, "Is this a Singapore you're talking about?" Alafu sasa nauliza, "What has the president done?" And I said the fish rots from the head. The fact that the president has never come out, or even no cabinet secretary has ever come out to condemn the burning of motor vehicles za wase wamekuwa involved kwa accidents na boda, because accidents happen.
Mm.
Unajua hivyo? Sometimes shit just happens.
Mm.
Kuna ile shit, it's just an accident, ama saa zingine accident is happen because natry kuavoid accident ingine. Another thing that happens in Kenya is pedestrians, vile wagana cross barabara, ushikwaga usiku, msa amevaa black, unacheki like, damn, buda umevaa black, una cross highway.
Mm.
Sasa unajua ukicheki mse uta break, kusema kuna mse wa boda nyuma yako kama kugongea fly, Itakuwa uko na madharau.
Eh, ni wewe.
Leta tairi. Unacheki shida yangu ni hiyo.
Kulikuwa kana nini?
Leta petroli. Hiyo ndio shida yangu, buda. Like hatuachi space for accident.
Kulikuwa kana hiyo campaign.
Accidents happen.
Back in the days kulikuwa na campaign CNBC. Yeah. Na ilikuwa gani Ministry of Transport, yeah. Walikuwa na the billboards na nini kwa social medias and TVs and whatever. So ilikuwa if you are walking usiku, you wear something
Think.
You can be seen.
that you can be.
Unajua, lakini tukue tu practical. Fact, most people in this country walk.
Yeah.
Fact. Unfortunately, our roads, whatever things, are not made for people to walk.
Yes.
They're not lit, they're too small. There's like hakuna, kuna road yenye inakwanga hapo. I think it's one of the only roads that I think that's been built yenye kuna like a bike lane, kuna pedestrian lane na kuna place ya barabara. Unaget? And of course watu wa nduthi, unajua au zao zote ni zao.
Yeah.
Lakini kwa msee anatembea, hiyo safety yenye unabonga, hiyo inafaa kuwa tu if most Kenyans walk, si hapo ndio hata kura mob ziko,
Yeah.
Yes.
si basi wamekie tu barabara ikuwe safe for how to walk.
I think nini kile unasahau ni kuna a lot of places with hizo flyovers, sindio? Kaa pale Ngara. Iye ni mara ngapi kunachikiwa sei msana ruka Ngara hivi, anafika pale katikati kumekwa even like I don't know what, a barrier so that he uses pale.
Barrier nini?
Wachikira inapanda hiyo barrier, alafu ndio ikimbie tena. Sa hiyo there is a whole flyover. So what happens is it reaches a level where we are tolerating all this lawlessness because this person can justify and say, "I'm poor, that's why I'm walking."
Ndio hiyo.
There's a literal flyover.
Hiyo sasa, hiyo poverty haziko excuse. Unaget? Hiyo ni wewe na Mungu wako. Venye kama kuna flyover, tumia flyover. Unaget? Lakini si kenye inasema ni kanjoi make sure flyover iko well lit so that
Yeah.
Na kuna security 'cause
unaweza
Because ni
nyonge huko juu.
itumia na kuna security, cause hiyo ndio reason watu wengi huogopa kuitumia time zingine.
unsafe. Eh.
So hiyo ndio kitu mi nasema ni tuseme kama tuna agree a majority of the people in this country, hii survival mode ni noma, si ndio?
Yes.
How best, venye hata umeuliza, what can we do in the meantime? Kuna vitu tunaweza do in the meantime. Make sure mataa zina do job, make sure kuna security, na make sure wakati mna design hizi mabarabara 1000 zenye zinajengwa ziwakumbuke. Na hizo ni vitu zenye zinaweza implementiwa immediately. Unaget? But tukisahau, tuanze tu na hapo, cause ase wakikuwa protected, alafu sahii uanze kubring order kwa watu wa boda hivo venye umesema, if hii structure order nini iko institutionalized across, but inakumbuka why certain people are in certain places, then
Yes. Okay. So but before tumalizie hii story, naweza taka kuuliza one last thing. Kuna hii video nilikuwa na watch and this video was disturbing. Yes. So hii video ni ya like an accident that happened and we have to censor the accident itself. But ni kuna mse iko kwa gari ya black.
oh yeah, Jodo, acha Jodo anze na
Yes. And he's moving and I don't know what happens, but somehow anaenda pakichapana head on na hiyo ma3, and you can see that the guy in black was not in the black car was not concentrating. Yes. So lazima tujiulize, how dangerous are Kenyan roads? Because I think naturally pia Kenya, every time there's an accident in Kenya, we assume that it's the public transport people ndio wamemake hiyo mistake.
Reload.
Ushai notice? I don't know if ni prejudice ama nini, but kuna certain level ukisikia mathree ilikuwa involved kwa accident, utauliza hiyo mathree ilikuwa inadu.
Uko sure ni
Ushai notice? But sometimes you find, like in this situation, the matatu was not on the wrong, it's this person in the black car.
is the private car, yeah.
Yes. So
Msa alikuwa amelewa.
we have to ask ourselves, like, how can we solve this? Because I feel like it's too much. Our roads zinakuaga like, kuna kitu moja saa musemaga tunaza maybe answer hii before I answer. Do you think it's okay that when you're traveling long distance there has to be a prayer before you leave? Do you know what that says about the road?
Trauma hiyo ni trauma.
Ni kama unaenda war.
Nikuwa unaenda war.
No, hiyo ni trauma.
You might never come back.
No, hiyo ni trauma. Hiyo ni trauma.
Yeah.
Like Kenya huwezi amka tu hivi uko like, ah, wacha niingie kwa highway. Itakuwa uliomba kabla uende kwa highway.
Mi nakushow, nikikuwa mtoi, kuna bridge fulani yenye ilikuwa lazima tupite nikienda shule Kwa mat asubuhi na jioni kurudi.
Yes.
Ilikuwa before to approach hiyo bridge nilikuwa naanza kuomba. And it's because of how many accidents as a kid I had had or experienced that had happened on that bridge.
You saw.
And I think the road was expanded now and a bunch of things have happened, and I don't think I've heard of an accident happening in that bridge in recent memory.
Okay.
Now, unfortunately, so many people, even in this season, have lost their lives for many reasons, from negligence ya drivers venye tumebonga, design flaws za barabara, for many reasons.
Yes. Yes.
Na kwa kukua venye mali tuko sahii, I think kuomba kabla utravel inakupatia comfort juu umeona until hizo vitu unajua ujua ujui ka huo msee wa hii gari jo enyewe huo msee ni nini, unajua huwezi sema ni barabara ikwa.
Yes. Afu, like with this, ina hizi countries zimeendelea kaa kina States, if someone got injured ama someone died, the least ingekuwa ni vehicular manslaughter. Najua hivyo?
Mm.
We have to reach that level. And I say this as someone who knows accidents happen. But when you literally go kwa lane ya another car, 'cause most probably you're on your fucking phone.
Na si ati alikuwa na try kuovertake.
Unajua hivyo?
Mm.
Because hapa natry kuimagine either umse alikuwa amelewa ama yuko kwa simu.
Mm.
Hawezi kuwa kwa simu hivi, like angalia barabara, like what is this?
Hiyo ilikuwa what time? 'Cause sana sana weekends unapata ni watu wa luta.
Ama kulala. Mm.
Yeah, wametoka nini? Ametoka club.
Mm. Asubuhi.
Yeah, amenotice shit ni sunrise. Wacha niende. Yeah. So unapataga most of traffic ni accidents na kuanga from between 4 a.m. to 7. Mainly Friday usiku, Saturday, Sunday na Monday pia. Na Monday because of intoxication za Sunday.
Mm.
But hiyo nini, nunua gari ya kichinese linaweza jidrive home bana.
Yeah.
At least gari ita stick kwa lane yake. Unajua hizi gari za saizi, they can stick to their own lane. At least haita switch lanes. Itakuwa ikibreak every time this other car breaks, itakuwa ikibreak. So the only thing that can happen is you can be hit from behind, but at least you won't come into someone else's lane.
Yeah. Utaenda kwa nini?
Mm.
Ikiwa na lane assist yenye ita detect barabara, ijue I'm supposed to stick to this lane, I'm supposed to achiki. But this level is unacceptable, and I feel like ile time tuna blame public transport, I think, I don't know kani we Sam ulikuwa umesema that we never look at ourselves, that it's a societal thing. We as a society do not believe in law and order. We lie to ourselves that we do,
Ni ndio alikuwa na bongo.
Mm.
but we don't actually believe in law and order.
Mm.
That's why inakuaga, if I can overlap, I'm going to overlap. If I can do some bullshit and get away with it, I'm going to do some bullshit and get away with it. Nacheki?
Mm.
So kwa majuu hizi makantri kaki na I think kuna boy alikuwa anatuambia iko Qatar, ati alimake mistake, alienda aliingia kwa traffic, nose ikapita level haifai kupita. Ai, alipata jo amekewa nini jo, ile akiconvert to Kenyan money ilikuwa 140,000 na points zikakuwa
Eh.
Zikakuwa deducted.
deducted
Kutoka kwa nini yake. Yeah.
from nini yake, like driving points zake.
Mm.
And I think we need to come up with that system. Kuna sort of like, oh, a lot of matatu drivers are going to lose their jobs.
Yeah.
Yes, if that's the price that it takes to save lives.
Mm.
Lazima urespect. But again, lazima tuheshimiane. Ni ukweli tu. Kama huo msee mwenye anatoka kwa lane yake aheshimu wase wengine wako naye kwa barabara.
Yeah.
Na hiyo I think hiyo venye nilikuwa nasema madharau ama hate, whatever word you want to use,
Yeah.
Yes.
kuna venye tu hatuna heshima towards each other. So for msee wa boda kubonga vile anabonga, msee wa matatu kudu vile anadu, huu kaa amelewa ama hatujui ni nini, kukua kwa phone na una drift tu hivyo. Na ni si yeye peke yake.
Mm.
Ukikuwa tu kwa gari, the number of people utaona tu msee ameshikilia tu hivi simu na
Inakuwaga serious.
Yeah.
ako tu hivi kwa gari. Niko, yani, you really don't respect other people.
Other people.
Mm.
Na yeah.
But ukibonga stories za ni mwafu mbonga about prayers. Kuna maombi uombo mpaka unashangaa, why did you invite me here?
Yeah.
Because unasema hii gari zimetengenezwa.
Tengenezwa na mikono ya binadamu.
Haya, wanasema we cover the road by the blood of Jesus, of which siku hizi ni human beings, eh?
Tuko na list. Yeah.
Yeah. Na mkishuka, msiulize, msipatane na watu kuulize umetoka wapi na unaenda wa hao ni mateki.
Ndo,
Na mkifika kwa nyumba mpate nyumba ni vile mlia. Uko like, damn man.
mliacha.
This is too much, man. Paka nani tuambie tu at
Kwa nini leta moja?
ulicheki ati in Luhya culture kuna msako anatuambia in Luhya culture, ati au chukua au toka na kuku ya kienyeji, a very healthy kuku ya kienyeji, ati wana drive afu inarushwa nje as a
Yes. Oh yes. Alafu inatumwa kwa barojo.
But
sacrifice to the gods ndio mtu afike kula anaenda.
Yes.
Mpaka niko like, nipatieni hiyo kuku jo. Like barabara haifai kuwa that unsafe.
Like ni war, eh. 'Cause
It should
yeah.
I think Rapcha ilikuwa anatuambia sasa Agithare, sana sana watu wakitravel mazishi, wasi wengi Kenya utravel juu mazishi.
never be.
Lazima gari kanyange mayai ati ondoe swara. So it has become so dangerous mpaka tume come up na some rituals.
Eh.
Yeah.
Za traveling.
Ati gari kanyanga mayai mpaka inabaiwa zinaiko hapo hivyo sasa ati imeondoa swara.
Na sahiyo country zingine msiwaga tu like, I just love driving, I just
Yeah.
Ni wapi? Ni Helsinki, Finland.
love seeing the countryside.
Yeah.
Ile record a whole year without a single accident.
Helsinki, Finland.
Yes, a whole year.
Eh.
Zero deaths.
Na Kenya inakuanga,
Kenya tukarecord one week.
But unajua watu wengi,
Kenya average ni 3000.
One week ni prayer breakfast.
unajua majority of people in Helsinki wanatumia public transport.
Walai.
Yes, that's why we need to solve it. That's why nilikuwa nasema if the price is bodaboda na matris, it's a painful price, but it's coming at the price of life.
Yeah.
There are people who still have to maintain those public buses. Nacheki.
Kuna majob.
Of course.
There are people who have to, so it's just going to shift the jobs from individual pockets to nini.
But mi naona shida ni enforcement. Juu unaona ka hiyo story ya Qatar, like kulikuwa na watu wana enforce hiyo, like umse atapewa fine. Sahii kwa DL zetu nimeona kuna driving points. But hata sijui like mtu atalose hizo points wapi.
Oh, hii kwa hii smart driving, eh?
Eh, kuna driving points.
Oh. Na si unacheki hapo pia unajua shida ya Kenya ni scandals. 'Cause umecheki hizo zinatengenezwa na company inaitwa nini?
Eh.
Unajua company inaitwa Pesa Print jo.
Hata hawatrai kuwa nini.
Company inaitwa Pesa Print. Try hata kuhide.
Try kuficha.
Yeah.
Alafu ati hii kampu
At their motive.
originally budget ilikuwa 2 billion time ya Uhuru. Do you know how much Pesa Print is getting paid?
Yeah.
Literally printing pesa, an extra 43, wanalipwa 45 billion.
Hey.
But ni hiyo privatization yenye tunasema, like
Yeah.
Yeah.
shida zote za nchi haziwezi kuwa privatized.
Yeah.
As in, isi, as in, for real.
Alafu najua pia vile ulikuwa unasema tu, for someone like Ruto, I think the last time nilicheck wanasema he's worth 55 billion, eh? With 55 billion, do you know you don't need to earn an extra shilling ever in your life?
You don't even need to
Yes.
Yeah.
work hard.
So with that in mind, yes, with that in mind, you can just now focus on turning Kenya into your Singapore.
Amework hard.
You know that?
Yeah.
And you'll end up being richer. Unajua if Kenya develops, hii 55 billion yako inaweza
Mi
Ina grow.
move from 55 to 110 without you stealing. Like your value can double.
Yeah. Eh.
But if all you're doing is stealing, like 'cause hii pesa print, why do we need a private company to print IDs? Unajua, walisema last week ati yo, sasa hatu need nini, this thing has become too much for how many drivers are in Kenya? Like, unajua, it's not like we have, how many drivers do we have? We have more IDs which are printed by the government than smart driving licenses.
Yeah.
And now smart driving itabidi ziprintiwe na some individuals. Wanaitwa pesa print. Print pesa. I'm ready to be to serve on the board.
Our core agenda.
like no, lakini ukweli ni yani kitu hizi vitu bob tu hazi make sense. Ni venye accept ka uko na bank account yenye hiyo do inakam, lakini to the, na bado unajua si watu, si ati watazusha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutaomba au mkia itaenda court ama mtu, alafu maybe itashinda ama ishindwe, alafu tuendelee tu.
Ita delay tu. Au delay tu alafu ana
Yeah.
So ina ikiumia itakuwa rebranded, irudi tena vile itarudi.
ina nini? Yeah. Wacha ni interrupt show kukuremind kuwa Lemfi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote promo code ni Ekonene. Usisahau pia Like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So, damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code Iko Nini. Unacheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code Iko Nini, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii. Compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. But yeah, wacha sasa tubonge juu ya the documentary Matabeleland. So Matabeleland, umesema this is a place in Zimbabwe. So huyu like rafiki yenyu like Nyasha alikamapaje na hii idea, and what is Matabeleland about, the documentary?
Hey, kwanza, shout out to Nyasha. I hope I'm like, of course she would have wanted to be here.
Yes.
Ni Krisi, so
Ameenda huko Matabeleland.
Lazima arol na familia kidogo. So Matabeleland started originally as a short film right after Mugabe when Mugabe was toppled, and Nyasha alikuwa amemaliza film school na alikuwa, unajua, at that before then making a film in Zimbabwe was like borderline impossible for obvious reasons.
Okay. Yes.
But so she went back home together with so many other people. They were like, wow, hope, change. And she was trying to together with like two other friends, they were trying to like tell different stories that speak to the change that's happening. And one of the people she met, when everybody was trying to do many things, you're like, wow, msa ameishia, so maybe nita buy hao, ama maybe nita, kuna dreams tofauti watu wako nazo. But she met this guy called Chris. Chris is a truck driver. He's a Zimbabwean truck driver, but who had been living in Botswana and had left Zim in early 2000s.
Okay. Oh.
Alikuwa anafanya hapa kwa National Park, lakini wakakuwa retrenched.
Yes.
So kwa hiyo retrenchment akatry kufigure out next steps, zikakuwa ngumu, akasema wacha niende Botswana ni hustle. Na hapo ndiye alianza akapata job, lakini ku drive ma trucks. So venye Mugabe alifall, Chris ye kitu alikuwa anataka ni alikuwa anataka kurebury mbuyu wake. Because him together with the family was saying his dad wasn't buried in the right place, and a big reason they've been struggling in life. Essentially, he was like, he believed his family was cursed because his dad was buried in the wrong place. So ye alirudi home akitaka kurebury mbuyu wake. And then, so that was the genesis of the story. And now the film is unpacking his journey in figuring out how to rebury his dad and the context of this curse that he believes him and his family have carried because of that.
Oh, okay. That's interesting. So, nyinyi mko involved aje?
Mm.
Like, what's your...
So mini producer kwa hiyo so LBX Africa, which is so Lightbox yenye ulikuwa unaita, but watu wengi walikuwa wanaita LBX, so tukasema tuacha tuite LBX.
Oh, any producer? Yes. Yes. Okay.
We work in both like fiction and fiction. I think some of the stuff that we're probably a lot of people know for us is the non-fiction stuff. So Softy, sorry, Softy, Free Money, And we tuna work in these type of because we, kwa hizi conversations zenye tumekuwa tukihave
Yes, yes. Okay. Ile ya Boni.
Mm.
Yes.
za kudeal na hiyo anga yenye tunabonga, na a lot of the time it's because people never actually get an opportunity to unpack ni nini na happen na kwa nini na happen. So our production company kind of works in telling those types of stories where
Okay.
they're a bit more, we say, deeper, kind of balancing the entertainment The depth, the creativity with filmmakers. And in this case, even though tuli end up ku work naye. Yeah.
Okay. Alafu Jordan, when do you edit, huh?
Yeah, ndio nime edit.
So uki edit a documentary, like, how do you know this part is not good enough to make it? Because I think that's normally the tricky part. Like, 'cause ile part maybe unafikiria it's trash kwa mtu mwingine, na kwa another man's meat is another man's poison.
Yeah. Poison.
Like, how do you know that this won't add anything to the story?
Yeah. You don't una ni a long process. Tukiambia watu tuliedit hiyo film for a whole year, wanashangaanga like hii kitu si ni ya 2 weeks.
How long is it?
Ni 1 hour 13 minutes.
And footage you're working with was like how long?
Footage from 2017 to 2024.
Oh. So like how many hours?
So several shoots. Hey, ni about 100 to 200 hours.
Damn. And you have to shrink that to 1 hour.
Yeah, to 1 hour.
Damn.
So ni hard, of course, kujua like what really needs to make it, but throughout your process tumelearn ni kuna even like the first time ukiget footage unaweza dhani hii lazima ita make it, but in working throughout the process ni kufigure out how to tell your story na what best material to use to tell your story.
To keep.
So a lot of material inaendanga tu like itabaki tu kwa hard drive.
Yes.
Mimi pekee ndio nimeiona. But I feel like in the end your process ya between me na the director na producer tuna come up na a good like solid 1 hour yenye ina effectively tell hii story yenye hata usipowatch hii footage, the rest of the footage bado una get the context. Yeah.
Na mnafeelaje the importance ya hii storyline? Me notice lately there's been a lot of African filmmakers telling African stories. So tulikuwa na Ras Mtabaruka alidu hii documentary juu ya Botswana, sijui kama mshaiona, and it's the same thing, that's from an African perspective.
Mtabaruka.
Normally tumezoeaga sana kuona African stories from the Western perspective. So how do you feel this is important ile, and do you feel like this gives the stories a different layer that maybe an outsider cannot?
Yeah, na feel anyone who can tell their own story, like ndo ataitell in the most truth, in the truest version of your story. Na especially kwa hii film ni story ya Chris, who ni a just normal person, ni a regular person, ni truck driver. Si ati kuna kitu remarkable si ati ameinvent kitu, ama si ati kuna suffering ingine serious yenye ana go through yenye like dunia tu ingetaka kuona. But na feel like juu a lot of people wenye wako na resources ku tell stories ni mostly from the outside, wako na particular lens yenye wakiangalia local people hawaoni anything. Like wakiniangalia mimi hawezi ona anything, any story to tell about me. But sisi wenyewe tukijiangalia tuko na lots of stories. Like tukimeet na our friends tunakuanga na lots of stories about each other. Brayo alikuanga hivi, alifanya hivi, unajua vile alidu. So I feel like ni poa pia sisi tukiwa na hiyo chance ya ku, which ni hard, but slowly naona a lot more Africans wana tell their own stories na zina to entertain.
Okay, so nachiki pia one of the things ama ni themes covered ama stories covered ni stories za ni exhumation, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, so
Ni funny actually that the film is not well, on face value mtu akikam kuwatch, because so one of the things, because so Chris's dad mwenye alikuwa buried in the wrong place, he was killed in a genocide that happened in the 80s, and it's a very hot topic in Zimbabwe.
Yes.
It's because it's like based on tribal lines, and so it's not an easy conversation for people to have.
Yes.
And a lot of the time when people are having it nani from their side, sindio?
So on even the name Matabeleland is a contentious name in Zimbabwe. So when you say what's the film's name, Matabeleland, already watu wanakam na madaga wako ready cause wanajua umse amekam kutuattack, unajua.
Oh.
But the film is actually a love story. That's the thing.
Yes.
Because Chris, who's like in his mid 60s, amepata dem mwenye pia udem anampenda, lakini udem amesema ye lazima wa get married ndio future exist.
Yes. Yes.
Lakini Chris anasema ye ku get married haiwezi happen until I resolve hizi issues, sindio?
Nini ya budake.
Na kuna complexities mob zenye ni very, it's actually more about the love and masculinity and masculinity based off especially trying to view or understand mambuyu wetu, because mambuyu wetu again, it's ukiimagine how many 60 something year old African men are fine to be vulnerable about their love situation on camera.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo si kitu unajua,
Yeah. Si kitu tumezoea.
si kitu una imagine uta experience.
Like we've never seen PDA from our parents.
Unaona, eh.
Yeah.
Uko najua tu you are raised in an office. Hii ni director na assistant.
Yeah.
That's it. And things work.
Na hiyo ndio kitu ina happen, and actually that's what this film is about. So for anyone who's going to watch this film, A, it is a love story.
Yeah.
B, it is a window in an African 60 something African man being vulnerable na telling things that even, cause hii no spoilers, lakini Chris ana try kutuambia ako na watu wangapi, na inakwanga kitu interesting kumwona aki explain, unaget?
Oh, yeah.
Na hizo it's that level of vulnerability that ana offer that allows us to tell our stories venye Jordan anasema in our way, which is, it's not easy, but I think ni kitu tuna appreciate sana tume have hiyo privilege kudu.
Okay, so hiyo tribe I think ni Ndebele.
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 Kusoja tumezoea Ndembele, Usman.
Usman.
Mpaka kusema hii jina inakuwa hard.
Yeah.
Kuzini Ndebele.
Ndebele.
Ndebele, yeah.
Yes. Alafu I can see the director ni Shona.
Yeah.
So Shona inamaanisha iko both in South Africa and nini, eh?
No, Shona ni they're the majority, I think, in Zimbabwe, and then Ndebele ndio watu wa Matebele land.
Ni South.
Yes. So unasema like Shona still inakuwaga in South Africa, si ndio?
Yeah.
It's also a tribe in South Africa.
I don't think so.
Oh?
I'm not sure.
Yeah.
I'm not sure.
I don't know.
Yeah.
Shona ni ina sound kisapere.
Yeah, 'cause kitu moja nishai notice.
Hapana.
Wait, they don't know. Jodo.
Naonanga hizo comparisons, like there's this
Eh.
Kuna chance.
content creator based in Zim.
Yeah. Yeah.
But sa usema like these are our people. So you list down
Okay. Yeah.
Oh.
a lot of words that they kona direct meaning as
Yeah.
Yeah.
Shona. So anasemanga Kikuyu,
Impossible.
Yeah.
Yeah.
sijui wapi wapi, Rwanda nini nini.
Okay.
Impossible. Yeah.
Yeah.
Okay, nimecheki hapa Shona ni a Bantu from Southern Africa, primarily in Zimbabwe.
Yeah. Yes.
Okay, si South Africa.
Yeah.
Okay. Hapo pia kulikuwa ni Shona communities live in South Africa, interacting through trade and migration.
Ni mshona lakini ali grow up.
So I think kuna like a few of them wale wana end up wakienda nini.
Kuna confusement. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So huko what can we learn about tribalism in Zimbabwe? Because we know like tribalism in a place like TZ, it's an issue.
Rwanda.
Sindio? In TZ it's an issue. Kuna watu wanasema imeanza kurudi juu ya the politics. So the politics saizi and the way they are divisive, that's why utacheki kama majuzi tulidua video about Harmonize faking his accent. Alafu wasee walikuwa, huo si Mtanzania, huo si Mtanganyika, ni Msukuma. Ni Mkonde.
Mm.
So kwa nasema tu Wakonde ndio choma picha, si Watanganyika.
Oh, Konde boy.
Yes.
Oh.
Yeah, so that's the first time you were there like, damn, TZ has gone tribal, nacheki, but it's an issue in TZ.
Yeah.
How is it in Zimbabwe from your film? Do you feel like it's a major issue kama hapa Kenya?
I mean, ni one, the tribal conflict ni one of the reason why Baba Chris aliuliwa, because yani Ndebele from hiyo region inaitwa Matabeleland. Na hiyo region ilikuwa stronghold ya the opponent wa Mugabe. Na Mugabe ye
Ni Tsvangirai. Ama ilikuwa siku za Tsvangirai?
hapana, ni Nkomo, Joshua Nkomo.
Nkomo. Joshua.
Okay.
Na Mugabe stronghold yake ilikuwa Shona region, the majority.
Oh, okay.
So kukakuwa na massacre in the 80s. Sasa babake akauliwa, na hiyo mali babake aliuliwa ilifanywa national park. So huwezi enda kuchukua bones huko kwa national park ati ukuje urebury.
Oh.
So until Mugabe left power, which ni 30 years later, ndo angeweza kwenda kuchukua the bones ndo arebury.
Oh.
So I mean, hiyo tribalism ilikuwa the cause. Na hata Chris mwenyewe, like from the footage unaweza tell that kuna some division, but ni chini ya maji. I feel like pia ni kaa Kenya tu yenye ni tuna Nairobi tuko very cosmopolitan, tuna mix, tuna interact na kila mtu, but ikikaribia 2027 watu wanaanza ku retreat.
Go back to their cocoons.
Yeah.
So I don't know, I think hiyo ni shida Africa, a dark cloud over Africa. Sijui kama other continents wako nayo, but like yeah.
Ziko. I think yetu ni muhimu for ourselves and even just people to kind of study a bit of history and understand relationships zenye watu wamekuwa nazo even before the colonizer came, and what those relationships were like and how zimekam kuevolve to this point.
Yes.
Because the challenge in Zimbabwe between the Shona and the Ndebele is pre-colonial. It's not si beef ilianza na colonizer.
Oh. Okay.
And hivyo tu kuja kuendelea after that, nani if ni kitu kutaka mkurealize ili happen with most African countries, and because hii ni kitu ilichorwa kwa boardroom, unajua whoever we are, ni watu walikaa alafu mse akasema zio imeenda sana, hebu chora left. Like if unajua, like a lot of our borders and boundaries are not natural.
Yes.
They're
Yes.
made up.
Yeah.
And I think personally you feel a genuine goal in resolving a lot of this thing is Pan-Africanism, which is a pipe dream. Hiyo ndio vision 20 whatever tunafaa kudiscuss, cause hiyo ndio solution.
Yes.
Like there's venye umsa amesema there's so much in common.
And pia yes. Na pia si yenyewe ku acknowledge your fact.
Yeah.
If you ask a lot of Kenyans who in quotes our founding fathers are, they'll talk of akina Jomo Kenyatta, Jaramogi. They're not our founding fathers. I think ni mlami fulani to sijui Mackinnon.
William.
Ni William Mackinnon.
Mm.
So we need to start from there and understand that.
I bear.
I always give the example of the Awori family, where half the Awori family were ministers in the Kenyan government, the other half ministers in the Ugandan
Mm.
Government.
government. You see, if we go as far as Uganda, Kagame was used in liberating, si Kagame na Museveni
Yeah.
Mm.
ndio aliliberate nini from ilikuwa ni from Idi Amin.
Wale Idi Amin, yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu Kagame right now is president wa Rwanda.
Wa Rwanda.
In Uganda itself, they joke that Kaguta is not a Ugandan name. Ausemaga Kaguta is a Rwandese name. Ausemaga we are this Rwandese.
Mm.
So when you look at all those things, and we don't even accept the fact that we did not draw our borders. So inakuwaga like, why are we so tribal? Why are we so... No, we need to come from the point of we did not want to be part of this country. We were forced into this country.
Yeah.
So how do we become one? And then we start figuring that out.
Yeah.
But as long as tunajidanganya that tulikame up na hii country na mzungu, achiki hiyo part, mzungu ndiye alikama akatuseparate.
Yo. Yeye ndiye alidecide.
Mzungu ndiye alidecide, alisema hii kitu inaanza hapa. Juu kama shape ya Kenya, it seems this person just wanted a beautiful Like map. Ushai notice shape ya Kenya inakuwaga
Kona hips.
Fuck.
so perfect,
Kona hips.
Kuna straight line.
like it's, yeah, it's straight lines, it's, yeah.
Yeah. Thin waist.
Thin waist, eh. Inafinywa tu hivi. No, 'cause hiyo
Like,
So artistic.
Yeah.
ni like lazima to, and like we need to understand what we don't understand. Like, and Kenya unasema we have to acknowledge.
Mm.
Na hiyo acknowledgement ni ngumu.
Yeah.
Ni ngumu sana. Like, ni ngumu.
Juu ni funny pia that naonanga kwa boda ya Kenya na TZ kuna kuanga na beef ya Wamasai wa Kenya na
Mm.
Yeah.
Wamasai wa, na wote ni Wamasai, ni ati tu line ilichorwa hapo ikadecide nyinyi ni wa Kenya, nyinyi ni wa TZ.
What is that? Yes.
Mm.
But na feel shida hii, hiyo tribalism inakwanga from sisi not knowing the other people. Tunawaona as the other ama foreign. Juu I'm sure hata hao Shona waka find a way waanze kuja Kenya, watu wataanza kucomplain, ah, hao Washona pia wao ni, unajua.
Mm.
I feel like na yet ni Bantu.
Washona ni mashoga.
Mm.
Juu pia recently nilikuwa naona mtu ana complain kuhusu Waburundi wameanza kuwa wengi sana Kenya, ati they're taking our jobs, which ni funny juu sasa singekuwa nauza chai hiyo kahawa, si wanauzanga makahawa.
Nilicheki hiyo.
Mm.
Either way, si ati wewe utakuwa ungekuwa unauza hiyo kahawa ndio complain ati wanachukua our jobs.
Njugu.
So I feel like ni hiyo tu knowing that this is the other person,
Yeah.
Yes.
si our own. Na ndio na feel ni importance ya hii storytelling inatuonyesha other people wenye hatuta ni kuget hiyo chance ya kuinteract nao na kuwajua as people wenye tunaweza kuwa comfortable nao, that hatuwezi ona mtu ni so different from me that ndamwogopa. Storytelling inatupea hiyo ability ya kujua other people from other cultures na kujua si wote ni same. Hatuko, yeah.
Okay. So hii Matabeleland wasa wakitaka kuiwatch wanaweza iwatch wapi?
In a premiere, I think from the 5th, kwa selected cinemas.
Okay.
I think inaanza na Unseen, and then Prestige. Eh? The third, yeah.
Yes.
In a premiere from the 3rd in selected cinemas.
Okay.
And I think so itakuwa in screen in a bunch of like cinemas first, and then I think next ni ku make it more accessible
Yeah.
Okay.
kwa mtandao na hizi places zingine.
Yeah. This is so interesting because vile unasema ina premiere on the 3rd, hiyo ni basically ina premiere next week on Saturday.
Yes.
Next year ishafika ja.
Ishafika. Yeah.
Yeah, the 3rd ni next week on Saturday.
Next week, yeah.
Ni next week.
Nachikia iana anashtuka. Next week on Saturday ja.
Ai.
Yeah. Krisi jina ya Christmas
Itakuwa 2026.
Damn, next week, next year.
inaongezanga wiki 2.
Yes. Next week Saturday, because Thursday, because see this Thursday is Christmas.
Next week ni 2026. Si sato ile ingine.
Yes.
Yeah.
Hii Thursday ni Christmas.
Yeah.
Si ndio? So kama hii Thursday ni Christmas, inamaanisha next week on Thursday ni New Year, which is first. Then second, third.
So hiyo sato ndio premiere.
Hiyo sato.
Yes, so next week on Saturday. She.
Hiyo sato ndio premiere.
Okay.
Yeah.
Okay.
Vile semaga time flies.
Well, you're sitting wondering how time flies.
Tumefika 26.
Yes. It's okay.
Okay.
So select cinemas, yes?
Yeah. Itakuwa in select cinemas like and then imekuwa iki so imekuwa iki move in different countries.
Okay.
Okay.
Ina distributor na se fulani wanaitwa Bigger Motion.
Yeah.
Ako hapa nyuma.
Imekuwa iki move.
Naitwa Chloe.
Oh,
Imekuwa
Oh, Akina Chloe.
okay.
tumedo theatrical essay, tulido a short one in Zim, alafu
Yeah.
Mm-hmm.
wakatuzima.
Oh, yeah. Wako wanataka hiyo story?
Wakatuambia wanadu truth and reconciliation, wakimaliza watatu invite back.
Or they feel like it's divisive, eh?
Yeah, it's again, it's a very scary word. Like it's a very scary conversation, and a lot of the time si ati hata wamewatch movie, ni tu
Yes, I know.
Mm.
the idea and ni kitu inaitwa hiyo genocide inaitwa Gukurahundi. Mkipata time muangalie, ni kitu ilikuwa kitu dark sana na kitu deep, over 20K Gukurahundi.
Ati inaitwa?
Gukurahundi.
It's estimated, I think, over 20,000 people died, mostly men.
Yes.
And yeah, it's a very, like, there's mass graves all over Matabeleland.
Oh.
Lakini the actual film is that kind of happens in the background. Ukiangalia venye Chris ana figure out story yake. Na ni I think kitu important sana yenye tuna try ku aggregate kwa si wote ni hii job tunadu ni ku bring forth culture na kupatia, kusaidia watu kwa hii conversation ya identity ya watu kujiona, because hiyo ni kitu ngumu watu.
Okay.
I think we believe that most, especially Kenyans, black people, Africans, there's not enough content out there that truly reflects who we are.
Yes.
And I think it's important to have more of that. And yeah, this is a small corner, but there's so much out there that's not only happening, coming out. Kenya ulikuwa unasema, like a lot more Africans, not only in film, like in music, in design, in fashion, like in very many different places, watu wana reclaim space, wacha tuseme hivyo.
Yes.
Na yeah.
So hii jina Gukurahundi, is it a name from Shona? Is it a name from your Ndebele?
Yeah. It's a Shona word that mean ni the last week, ile wakati mtu akiosha, unajua venye mkipanda si watu choma, so kuna ile wind yenye hiyo ni it's like a whirlwind ile ya ku take away the chaff.
So hapa the chaff ikionewa Ndebele.
Yes, that was the name that was used.
Damn, Gukurahundi.
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa it's a very dark chapter, and unfortunately for people like Nyasha.
Damn, okay.
So Nyasha is a Shona, but then she grew up in the biggest city in Matabeleland is Bulawayo.
Yes. Oh, okay.
Yeah. So she grew up in Bulawayo, and hata I think after high school hakuwa anajua hiyo story. It's kitu alikam kusikia, unajua ile venye mnasikia ai nini ili happen, and it's like ye ameenda kwa hiyo park, watu wameenda hapo nini, watu huenda hapo na hata wajui kitu kayo ili happen. Na yes, so it's kind of hidden, and it's almost similar to say a lot of subjects and conversations in Kenya, historical subjects.
It's a taboo subject basically. Yes.
Kuna venye zimewekwa kwa box fulani, zikafungwa venye zimefungwa na rangi ikapakwa, na hivyo ndio tuna have hiyo conversation. Post election violence, hizi vitu zote.
Kusata sisi the average Kenyan ukimuuliza juu ya the Wagalla massacre.
Najui.
Hiyo nini, hata hapo ni wapi?
Itoi. Yes, Wagalla.
Lari.
The average person ukimuuliza juu ya 1969 Kisumu massacre.
Kisumu.
Like a lot of people don't know about that. Najua.
Umesema Lari?
So
Oh.
sio Lari,
Kulikuwa na Lari
RI,
Lari.
Massacre.
yeah.
Hii hapa Kiambu.
Hiyo Wagalla. Oh, yeah, kulikuwa na Lari massacre pia. Oh, hiyo happen, eh?
I think independence time ya before.
Yeah. Ilikuwa na wazungu, eh.
Oh, okay.
Mau Mau.
Yeah.
Yeah.
Mamau, yeah.
Oh.
Okay.
But unaona like sisi tunajuanga more about like Western history
Our own.
than like our own. Juu hata mi nikikam kulearn kuhusu hii film nilikuwa surprised that hii ni part of their history yenye mi hata sikuwa na any idea about. Unajua, na hii ni an African country, but ukiniuliza kuhusu history ya States, I feel like
Yeah, tunajuaga.
Ah, hivi.
najua more, ama like Europe, ma World War nini tu, like tulifunzwa more about like ma World War na hizo global history, especially the West, than history yetu. Juu Kenya even tuko na a lot of history yenye I feel like bado hatujaanza kuchambua.
Yeah. Okay. Alafu pia nimechekia the movie is described as supple and fresh. Alafu 1 minute unabonga juu ya home nini genocide. So how is a genocide supple and fresh?
Yeah. I mean, ni vile tulitel, unaweza kaa muwatch muone how supple, and I don't know nani aliandika hiyo review.
Yeah, iko described as supple and fresh.
Yeah.
Ni, oh, ni, sawa, sawa, sawa.
Ni love story vile alisema, ni love story, but in the backdrop of your love story kuna hii Hii genocide ili happen.
Yes.
So see a big part of the story.
Yes.
So a lot of people wakikam kuwatch actually wanakuwa surprised that unajua mtu akijua anakuja kuwatch a heavy film, nakuja umejipanga mentally, emotionally, But unaend up kuona ni just a love story.
Na uko on the defensive, yes.
Yeah.
So I guess watu wanafaa wakam wa watch ndio waone how supple and fresh.
Ni kitu unaweza watch Saturday night na ulale poa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Unajua? Like ni and I think the space in which we play or occupy, the type of, because pia kuna jina mtu akiona documentary kuna venye anaweza waka tu moto ako like, ah, me, lakini the space in which we occupy is, it doesn't really have a, people call it creative documentary, but the idea is it's a type of documentary storytelling that is entertaining.
Yes. Okay.
It's a genuine journey over, because umeona venye kureduce 7 years into 75 minutes.
Yes.
See,
But that now the counter argument to that would be, we've seen situations whereby a movie is called blah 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 in this region, then blah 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 in this other region. So why not give it a different place in Zimbabwe where a name that would not be as divisive as Matabeleland?
Yeah.
Kwa nini hamkufanya hivyo?
I have, so let me just tell you, the perfect answer to that actually came from a Zimbabwean who, we screened it to this ilikuwa hii cinema na ilikuwa tuna most Zimbabweans, and they were from the different regions.
Okay, hapa Kenya.
And no, I think it was in SA.
Yes.
Nice.
And someone actually stood up and asked that question. I was like, hey, sasa hii jina mi naona italeta show home juu kuna watu wana. And then the other person who's actually a Shona, akasema hii jina ni yetu na ni mara mob, it's because of the outside reporting and how people talk about it that it was taken away from us, because originally origin ya hii jina haikuwa ati jina mbaya, haikuwa ati jina scary, ilikuwa jina ya upendo mob sana.
Yeah, okay.
Na at some point lazima tu reclaim juu ni jina yetu, si jina ya mtu mwingine. Na mali si tuko kawa Kenya, mazee, kuna vitu mob tuna need kureclaim juu ni zetu.
Yes.
Hakuna si kitu yenye mtu mwingine akuja kuambia, oh, hii unafaa kupenda hii juu ni we.
Yes.
Lazima tujipende kwanza. Na back to the thing we're saying about the beginning of like how angry people are, a big reason why a lot of people are angry is because they find it very difficult to love themselves. Now there's many reasons we've been given not to love ourselves, because ukigrow up uko ukuwa hii tribe, una wish ungekuwa ile tribe juu hiyo tribe ingine.
Yes.
Kuna hii kitu tusema kaa jokes, mababu wetu walikuwa wapya wengine wakiiba.
Yes.
As in, tumepewa reasons mob za kujichukia. Na ukiturn left, neighbor wako anataka ujichukie. Ukienda kwa mtandao, huo nini pia anataka ujichukie. Ukitravel tu hivi kidogo uende kutafuta visa, huo msee anataka ujichukie. Like, the world has too many reasons for black people to hate themselves. Like, it's time in our storytelling, even in the most painful subjects, to not shy away from owning that we are three-dimensional characters.
Yes. Yes.
Two, we are angry, yes, but we're very loving people and we're very funny. And we make so many mistakes, but we also make amazing choices. Na hiyo three dimension ndio hii storytelling si tuna try kudo, ina try kucapture.
Okay.
That truck driver can be a space for inspiration. Like, he doesn't have to be a civil war veteran. He doesn't have to be venye anasema ameinvent the next thing yenye ina change the nini. Hapana, there is so much inspiration that's around us that can capture who we are and help us move forward.
Okay. But hey, asanteni. This we've really enjoyed this. I hope you enjoy
Yeah.
That's it.
convo.
Yeah.
Ruto, unaona kuna watu waamini Singapore.
Singapore is coming. Yeah? Unajua Ruto yona
Tunataka Kenya, si Singapore.
I feel like he is dying on that hill.
Yeah.
Ama ni dying on that sword.
Yeah.
Eh? Yeah, amekubali Singapore is his dream.
Mm.
Yeah.
Mm.
But maybe the last thing tauliza, mlimcheki akidrive bila belt? Did you feel any sort of way him driving without a belt? Mliona hiyo video?
Mm.
Hiyo sasa unajua
'Cause mnapo
wewe unafikiria msee kwa shida zote zenye anafikiria mtamjamia, kwa vitu zote mmemjamia, ya belt ndio itamsumbua.
Yeah. Oh, sisi yeye mi kwa namwangalia tu yeye mwenyewe nasema unajua shit happened because one thing that they did is as much as they were controlling traffic, there were literally other cars coming from the other side, sindio?
Yeah. Mm.
So shit can happen. If someone else alikuwa anatoka ile side ingine akispeed for a split second, there was no way they were going to save him.
But ndio tunasema si lazima ukuwe na respect to other road users.
Mm.
So swali ni, does he have respect to other road users? Hiyo ndio swali anafaa kujiuliza.
Yeah, he was sticking to his lane. Yeah, alikuwa amestick, yeye ange overtake. Yeye ni rais. Hana haraka. Ange overtake. So he was sticking to his lane, but alipitana na lori kadhaa.
Mm.
Na kwanza hizi lori za construction unasikia tu ka.
And with that I was there like, yeah, hizo construction nasikiaga, mnajua kwa nini hizo went around hivi?
Mm.
Do you know why full time?
The cement isi set.
Yeah. Mi sikuwa najua ndofanyaga jo zina full
Mm.
Ndio zina spin
time. Hata
Oh, zinaenda
hivyo.
zikasema tikatakauka jo.
ziki.
But saa shida ni
Oh.
Kakauke hapo.
because of that hizo angukaga hivi pia.
Mm.
Ikifanya tu ka hapo, lakini hapo
Mm.
But yeye alikuwa kwa highway, so alikuwa anapitana na zile zinapeleka sijui mzigo wapi. I think zinatoka huko Maocha zikikuja Nairobi, ama
Mm.
Mm.
zinatoka Uganda zikikuja Kenya.
na alikuwa anaendesha akiendesha tu poa, ama alikuwa anaendesha ile nikaa ako na amekaa na msee wa nini wa learning.
Alikuwa the first thing ni ya he's a Mr. President, but alikuwa ameshikilia the steering in a feminine way that pole alikuwa very close to the
Yes, the alpha male.
Oh, ameishikilia hivi.
steering. Very close. Najua as dudes tunatakaga zile za
10 and 10, 10 and
Mm.
lean back, lean back.
2.
Hakuwa ame lean back in any way, alikuwa amekashikilia jo
Mm.
Hai.
iko hivi. So kuna raha ziko, it does not even look cool. Like, I don't think he cares about looking cool.
Yeah.
Yeah, but I still found it to be, yeah.
Like for real alikuwa anaendesha hivi.
Yeah.
Mazee jo.
Afu akuwa amevaa belt, poster yake ya mgongo ilikuwa all messed up 'cause alikuwa hivi, considering that he's driving a
Mm.
Hapo sahi hapo au ndio hapo unafaa kumuinvite umuulize hiyo swali ya alpha male.
Lexus bana, ile ni LX 570.
Juu alpha male wanaweza jam.
Yeah.
Yako anaiendesha ka alpha male.
Yeah.
'Cause I think alpha male, the first thing ni lazima ikuwe mkono moja.
Yeah.
Na ulean back kiasi.
Kwanza akijua this is going to go out, eh? Because you never even saw nani.
Like ni intentional, si ati nilisahau.
Yeah, hii ilikuwa intentional.
Yeah, because the same car nani akidrive, he looked cool kabisa, because I think it's a politician's car nowadays, eh?
But
Yeah.
Because Sakaja was also driving the same car, like not the same at the exact car but the same model,
Mm.
Model.
LX 570 ama siku hizi ni LX 600.
Yeah. 600.
Nani was driving that? Naitwa Sakaja katikati ya nai.
Mm.
Na Sakaja looked cool. Ruto alikuwa hasa huyo rais kaanza mpaka debate ati huyu msee since 1992 amekuwa na driver, iko na driving license kweli?
By the way, hiyo ni swali
Like, has he ever
Yeah.
muhimu.
renewed a license?
Hiyo ni swali muhimu.
Yeah.
Yeah. Sha notice like he's been
Hiyo ni swali muhimu.
yeah.
a politician since 92.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Inaweza kuwa crazy that ifanyike hivyo alafu kukwetu na traffic officer audacious amsimamishe tu, alafu amuulize tu license, alafu
I'm stop.
Mm.
amwambie hebu come tuongee.
Hapa nyuma kopa kwa tent.
Hapa, come tuongee.
Yeah, ama tuende mbele.
Hapa tuende, hapa tuende. Siku hizi kuna instant fine.
Alafu kwanza offense ni first huko umevaa mshipi,
Huko umevaa belt.
Eh.
alafu umetembea na driving license kweli?
License kwanza wewe hauna. Sasa tuna
Inaweza kuwa ni nini sana.
inaweza kuwa hapo sahii tutakuwa Singapore.
Eh.
Yeah, if
Oh shit. But I think pia wewe mwenyewe unaweza jipata pahali uko, hapa ni wapi? Futi 6 chini. Hey. Au shangaa.
Alafu
Hawezi mstop.
atweet kutoka jela
Mm.
Yeah.
ko guys
So imekuwa ni episode 576. Rais alikuwa anaendesha LX 570.
Mm.
Unaona?
Mm, yeah.
Vitu zinaendana. Yeah, kama kawaida, tukimalizia vile tumesema jo, Matabeleland ina premiere next week on Saturday. That's 3rd of January 2026.
January, yes.
unseen.
Unseen cinema.
Yes, Unseen Cinema. And usisahau jo, your New Year resolutions, one of them should be going out there and supporting Kenyan art.
Yeah.
So tupatane Sindio?
Yeah, unseen.
Yeah.
Yeah, tupatane unseen. We want you to be seen at unseen.
See you there. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, don't be unseen at unseen.
Yeah.
Yes, so kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?